Naitwa Mwalimu Daha Betha Joseph, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Walimu Wazalendo wilaya Temeke, lakini pia ni mwenyekiti wa UWT kata ya Keko. Basi tuko hapa leo kuadhimisha miaka 61 ya uhuru, tukijivunia kama Watanzania kwa hatua kubwa ambazo tumezipiga. Tunawashukuru waasisi wetu ambao ndio hasa waliotuletea uhuru, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na waasisi wengine. Basi Mungu azidi kuwatunza na kuwaweka huko waliko, ili basi na sisi tukiendelea kama taifa. Lakini basi tumekuwa na mdahalo mzuri sana pamoja na stafu nzima ya DUCE. Tulikuwa na maprofesa, tulikuwa na madokta ambao wamezungumza vizuri sana kuhusiana na historia ya uhuru, lakini pia wameongelea nafasi ya mwanamke, wameongelea vitu vingi, changamoto za kielimu, tuko wapi. Kwa kweli nimekuwa ni mmojawapo wa wachangiaji mada, na hasa kwa ile changamoto ambayo daktari mmoja aliitoa kwamba tunafanyaje kuhusiana na swala la vijana wetu kukosa labda ajira na vitu kama hivyo. Mimi kama mdau pia wa masuala ya elimu na ambaye kidogo nina utaalamu wa masuala ya curriculum, ukuzaji wa mitaala, ninaona kwamba inawezekana kabisa kuna vitu ambavyo wakati wa uhuru tulivibeba kama vilivyo kutoka kwa ile serikali ya mkoloni, na ikiwezekana basi tufike mahala tufanye maamuzi sahihi. Niliwahi kusoma tafiti nyingi wakati nikifanya kozi ya curriculum na watu wa UNESCO. Wenyewe walikuwa wanatupitisha katika maeneo mbalimbali, katika nchi mbalimbali ambazo zimeendelea kielimu, zikiweko nchi za Afrika, lakini nchi za wenzetu za dunia ya kwanza. Wao wanadai kwamba kuna nchi ambazo wametumia tu lugha yao, lugha ambayo ni lugha ya taifa, kwa sababu kuna ile lugha ambayo mama mtoto anazaliwa nayo, mother tongue, lakini sasa kuna lugha ya taifa ambayo mtoto anakuwa anaielewa zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri wale waandaaji wa mitaala, au wale wanaotunga sera za elimu, policy makers, wajaribu sasa kuona namna ya kuangalia hili swala la lugha. Tutumie lugha yetu ya Kiswahili kwa sababu Kiingereza tulikirithi kwa mkoloni. Na katika swala la nafasi ya mwanamke ninaweza kuona kwamba Tanzania tumepiga hatua za juu kabisa za maendeleo kwa swala la uongozi. Tukiangalia kwanza, tukianza na bungeni. Bungeni kule sasa hivi tuna ile wanasema 50 kwa 50. Tuna wabunge ambao wanawakilisha 50%, lakini tuna wabunge wa kiume. Lakini ukija kwa historia ya Tanzania, kwa mara ya kwanza tuna rais mwani mama ambaye amekuwa ni bingwa, amekuwa ni role model wa wanawake wote wa Tanzania. Ametujengea kujiamini, ametupa kutufundisha kwamba kumbe tunaweza. Kwa hiyo mimi pia nimpongeze sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini nimtie moyo, mama unaweza, kazi yako unayoifanya ni kubwa, kazi nzuri, wanawake tuko pamoja na wewe, tunakuunga mkono mama, tunakutia moyo, endelea kuchapa kazi, endelea kuwa msaada kwa Watanzania.